Naongea na wewe ambaye umeshakata tamaa. Hilo jambo inawezekana umeomba kwa muda mrefu, umetoa na sadaka, umelia sana, umefunga na kuomba, lakini hujaona matokeo. Unahisi kama Mungu amekusahau. Usisikilize maneno ya shetani, Mungu hajakusahau. Mungu anakupenda, Mungu amesikia maombi yako, na leo hii nataka nikwambie, usitamke neno lolote la kushindwa. Imebaki pointi ndogo sana kufikia ushindi wako. Unapoiona hii video, anza kumshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Asante kwa kuwa umenijibu. Asante kwa kunipenda. Kama ulikuwa unaomba kuhusu mtoto, mwambie Mungu asante kwa ajili ya huyu mtoto. Ninampokea. Asante Mungu. Yaani ndani yako jawa na furaha. Imba nyimbo za kumsifu Mungu. Usianze tena kujiimbisha nyimbo za huzuni. Imba nyimbo za shangwe. Mungu nakushukuru. Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna Bwana, hakuna. Ndani yako jawa na furaha na amani, kwa sababu jibu lako limeshaletwa. Ni ibilisi anakuzuia hivi kama kiini macho usiweze kuona, kwa zile huzuni, maumivu na malalamiko ambayo unayaongea. Yaondoe hayo. Hayo yamekuwa kizuizi. Kwa hiyo ukiondoa ukaanza kumsifu Mungu na kumshukuru, unakuta hiyo hapo. Ipo siri kubwa katika kushukuru, kwa sababu katika kushukuru ndipo macho yako yatafunuliwa. Kile kiambaza, kile kizuizi ambacho kinakuzuia kitaondolewa, utaanza kuona majibu yako na utayapokea katika ulimwengu wa damu na nyama, yani katika uhalisia kabisa. Mimi nasubiria ushuhuda wako.